Katika historia ya Afrika, wapo viongozi wachache walioweza kuacha alama kubwa kiasi cha kuzungumziwa kwa heshima na mashaka kwa wakati mmoja. Miongoni mwao ni Paul Kagame, rais wa Rwanda, ambaye maisha yake ni simulizi ya ajabu isiyo na mfano. Kijana aliyezaliwa katika familia ya wakimbizi, akalelewa kambini, akapanda ngazi za kijeshi na hatimaye akasimama kama shujaa wa taifa lake. Ni simulizi ya ujasiri, damu, machozi na matumaini mapya. Huyu ni Paul Kagame. Paul Kagame alizaliwa mwaka 1957 katika kijiji cha Tambwe nchini Rwanda. Familia yake ilikimbilia Uganda kutokana na vurugu dhidi ya Watusi. Akiwa mkimbizi alipitia maisha ya taabu, lakini ndoto yake haikufa. Alijiunga na jeshi la Yoweri Kaguta Museveni nchini Uganda, akapanda vyeo na kujulikana kama mtaalamu wa ujasusi. Hatua hiyo ikawa ngazi ya safari yake kubwa ya ukombozi wa Rwanda. Mwaka 1990 Kagame aliongoza kundi la Rwandan Patriotic Front, yani RPF, kuingia Rwanda kupigania haki ya wakimbizi kurudi nyumbani. Mnamo Aprili mwaka 1994, ndege ya Rais Juvenali Habyarimana iliangushwa na mlipuko wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi na Wahutu ulianza. Katika siku 100 pekee, takribani watu 800,000 walipoteza maisha. Katika giza hilo ndipo Kagame alipoongoza majeshi ya RPF kusitisha mauaji na kuingia Kigali, akibadilisha hatima ya taifa. Baada ya vita, Kagame alichukua nafasi ya makamu wa rais na waziri wa ulinzi kabla ya kuwa rais mwaka 2000. Tangu hapo Rwanda imekuwa mfano wa usalama wa mshikamano wa kitaifa kupitia maridhiano ya mahakama ya Gacaca. Maendeleo ya kiuchumi, Kigali ikawa kitovu cha teknolojia na biashara Afrika. Usafi na nidhamu ya kijamii ikiwemo umuganda wa kila mwezi, ushirikiano wa kimataifa, Rwanda ikiingia jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwa na sauti kubwa kwenye Umoja wa Afrika. Pande wa pili wa sarafu, pamoja na sifa hizi, Kagame anakosolewa pia kwa kukandamiza upinzani wa kisiasa, udhibiti wa vyombo vya habari, tuhuma za mauaji ya wapinzani waliokimbilia nje ya Rwanda, ushiriki wa Rwanda katika migogoro ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa wengi yeye ni shujaa aliokoa taifa lake, kwa wengine ni kiongozi mwenye mkono wa chuma. Paul Kagame si jina rahisi kupita kwenye historia ya Afrika. Ni simulizi ya jinsi mwanadamu anavyoweza kutoka katika kivuli cha mateso na kugeuka taa ya matumaini kwa taifa zima. Hata hivyo, simulizi yake pia inafunua changamoto za uongozi barani Afrika. Ukweli kwamba maendeleo mara nyingi huja kwa gharama za uhuru wa kisiasa. Kagame ataendelea kukumbukwa kama rais aliandika ukurasa mzito wa historia ya Rwanda kutoka majivu ya mauaji ya kimbari, akaijenga nchi kuwa moja mataifa yanayoinuka kwa kasi barani Afrika.